Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Mr. and Mrs. Ruzika Muheto. Hallelujah. Piga makofi wanapokuja hapa mbele.
Amen.
Karibuni sana wazazi wetu. Hallelujah. Karibuni sana, karibuni. Kuna viti vyenu hapa tayari tumeviandaa. Na jamani, tuwapige makofi as they are coming.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kichwa chenye mvi ni haki ya utukufu, ni taji ya utukufu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ingawa mzee mvi sijui amezipeleka wapi. Hallelujah. Karibu sana, karibu sana mama, karibu sana baba. God bless you. You can have here your seat. Naweza mkaletea maji yao. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mmependeza. Karibuni sana. Umependeza mama, nimependa hiyo matching. Umematch kuanzia kwenye kiatu.
Wow.
Utawasaidia kuwafundisha mabinti wana sio wanavaa sketi nyeusi, kiatu chekundu, eleni za njano. Hallelujah.
Amen.
Atatupa pia siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibuni sana, tumejisikia vizuri kuwa na ninyi hapa. Na here's your mic. Here's your mic. Kabla tujaendelea, natamani tu kujua mko kwenye ndoa kwa muda wa miaka mingapi? Unaweza ukajitambulisha na baba akajitambulisha, alafu mtatuambia mko kwenye ndoa kwa muda wa miaka mingapi. Karibuni sana.
Amen.
Unaweza kukaa tu, just sit.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda.
Amen.
Mimi kama alivyoambia binti yangu, naitwa Agnes Muheto. Nina umri wa miaka 63 sasa.
Wow.
Wow.
Namshukuru Mungu kwa afya njema.
Hallelujah.
63 nametisha namna hiyo.
Hatari.
Sipigi picha ilivyokuwa na 30. Amen.
Basi, tuko kwenye ndoa na baba yenu hapa kwa miaka 38 sasa.
Wow.
Wow.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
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 Hallelujah.
Karibu baba.
Amen.
Karibu jitambulishe.
Asante wapendwa, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo baba.
Hatujambo, shikamoo baba.
Marahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Leo mmetupa surprise.
Hallelujah.
Hii surprise ya high table hii. Lakini hii ndio nzuri, inapendeza, inachangamsha kidogo.
Amen.
Amen.
Basi mimi ndiye huyu anaitwa Ruzika Muheto.
Amen.
Hallelujah.
Majina yetu ni Ruzika Niyomwungere Muheto.
Amen.
Amen.
Hapo nimeyatamka kwa Kiruga.
Amina. Amina.
Yana make a lot of sense kwa sababu humo ndani kuna Niyomwungere ambayo ni jina la Kikristo ambalo maana yake ni Mungu ndiye mchungaji.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Basi nimefurahi sana leo kuwa hapa, japokuwa tulikuja tumechelewa kidogo, tulifikiri tumechelewa lakini kumbe tumewahi.
Amen.
Lakini tumefurahi sana kuwa na nyinyi. Mara ya mwisho tulipokuja hapa mkoa wengi namna hii. Pongezi nyingi Mchungaji Winnie kwa hilo.
Amen. Asante. Asante sana.
Basi nafikiri program ni yako, tunaendelea.
Tunaweza kuendelea. Amen. Asante sana. Mama ana miaka 63, baba una miaka?
August hii nafikiri nitafikisha 72.
Wow.
Hallelujah.
Wow.
Mungu akipenda.
72. Hallelujah.
Amen.
Kama una 72 na hujapiga makofi, kuna namna hiyo neema uhitaji. Hallelujah. Amen. Natamani kuwauliza mlikutana wapi na ilikuwaje? Kwa kufupi sana. Karibu.
Nilikutana na baba yenu wakati niko chuoni. Nasoma Tabora, na yeye kwenye safari zake za kikazi huko, Mungu akanikutanisha naye.
Amen.
Na alipokuambia ninakupenda, sababu hapa tumeambia kuna uhusiano wa majirani, kuna uhusiano wa baba na mama, kuna uhusiano wa wazazi. Wewe alipokuambia ninakupenda mara ya kwanza ulijisikia? Kwanza nikuulize, ulivyomuona kwa mara ya kwanza akakwambia ninakupenda, ulimpenda kweli at first sight au aling'ang'ana?
Kwanza tulipotezana. Nilienda shule huko nje kusoma. Siku ya kwanza kukutana, tukakutana nakupenda. Sema huyu ananiambia ananipenda hao. Basi wakati huo hakuna mambo ya simu. Nilipomaliza chuo, kwa bahati siku moja kabla sijaenda jeshini, nikaharibikiwa na basi huko njiani Chang'ombe pale, nilikuwa kwenye process za kwenda jeshini. Nikasema yule kijana alikutana naye safarini, baadaye akaja chuoni akasema ananipenda.
Alisema anafanya kazi maliasili, ngoja nende nikaulize hapo ofisini. Basi kwenda, kumbe na yeye alikuwa kwenye harakati nenda zake nje kusoma. Basi ikawa hivyo. Kafika huko, kapena address, niko jeshini. Salamu salamu salamu, ikawa ni salamu kweli. Alivyorudi salamu.
Salamu zikawa salamu kweli.
Salama.
Vijana mjitahidi salamu ziwe salamu kweli. Haleluya.
Amen.
Alivyorudi baada ya miaka miwili urafiki ukaendelea.
Asante sana. Baba, ni nini ambacho kilikuvutia siku ya kwanza ulipomwona mama ukasema huyu mtu kuna vigezo amekidhi? What attracted you at first sight?
What attracted me at first sight was attraction.
Baba ametisha.
Attraction. Kwa hiyo alikuvutia. Pole mamangu, kuna joto. Ungetusaidia feni hapa. Nini kilikuvutia kwake? Muonekano wake, anavyometisha, alikuwa ametisha hivi hivi, smartness, humbleness yake, kuzungumza kwake, ucheshi wake.
Hatari.
Ni nini ambacho ulikitazama ukasema huyu mama, huyu binti natamani aitwe kwa jina langu?
Najua hili ni swali gumu, lakini niseme tu kwamba mimi wakati ule nilikuwa nimefikia umri kama wa kuoa hivi. Kwa hiyo na wazazi nyumbani walikuwa wananisumbua sumbua sana, mbona huoi, mbona huoi? Kwa hiyo walikuwa wako busy nao wananitafutia mchumba huko. Unajua sisi ni wa zamani, tulikuwa tunatafutiwa wakati mwingine. Wako wachache kama mimi ambaye sikutafutiwa, lakini wengi tulikuwa tunatafutiwa. Lakini sasa mimi nilipompata huyo, nilipomwona huyo, nikasema kama ni binti ambaye ana moderation, hana excesses, basi huyo nafikiri naweza nikamsubiria au anaweza nikamwambia anisubirie. Kwa sababu mimi wakati ule tumekutana, amekuja kuniona hapo ofisi ya nilipokuwa nafanya kazi, nilikuwa najiandaa kuondoka kwenda kusoma for 2 years huko Uingereza. Kwa hiyo na yeye kama alivyosema wakati ule hakuna simu, tunaandikiana barua na postcard, unaona. Kwa hiyo kwa persistence yake aliyokuwa nayo na moderation niliyoona na attraction ambayo haikubadilika, nikaona kwamba huyu nafikiri tunaweza kwenda sawa. Kwa hiyo kuna vitu hivyo, nilipata muda wa kuobserve. Maana yake 2 years mtu anakusubiri atakuwa ni investment. Kama mtu mmoja alisema kwamba kuna gharama fulani naye aliifanya na mimi nina gharama ambayo nilifanya. Kwa hiyo ikawa hivyo. Of course mnenaji wa somo la leo la ndoa amezungumza kwamba ndoa ni taasisi kubwa sana na ina mambo mengi sana. Na nafikiri kila siku tunajifunza kuhusu mambo mapya ndani ya ndoa. Kwa hivyo ndivyo tulianza sisi na tukaendelea mpaka tukafunga ndoa niliporudi.
Asante sana. Ulimsubiri, alikusubiri kwa miaka miwili. Kwa hiyo mlikuwa kwenye mahusiano ya miaka miwili, na katika ile miaka miwili kulikuwa na observation pia. Kwa angechemka ndani ya hiyo miaka miwili, huenda ungemwacha.
Hata mimi ningechemka kule, si nilikuwa Ulaya, si kuna wasichana kule. Na mimi ningeweza kuchemka kule nikarudi naye mmoja.
Okay.
Wakati ule sisi ilikuwa ni fashion kurudi na mzungu. Sasa kwa hiyo kulikuwa na hiyo possibility pia, lakini
You had commitment.
mimi nilijicommit na yeye alijicommit, tukaona kumbe kuna commitment.
Yes.
Nafikiri you talked about commitment.
Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo ili mahusiano yoyote yaweze kwenda before and after, lazima kuwe na commitment. So how did you commit to each other? How did you know that this person is committed? Kwanza the first time umesema alikusubiri. That was a commitment. Kitu gani kingine ambacho alifanya ukasema huyu binti kweli ananisubiri?
Hallelujah.
Yuko committed kwa haya mahusiano?
Okay, nafikiri ambacho ni rahisi ni unaweza ukasema kwamba sikuona circumstantial evidence kwamba hanisubiri. Sasa hapo sijui niiwekaje kwenye Kiswahili, lakini sikuona ushahidi wowote ambao ulikuwa unaonyesha kwamba huyu kumbe hana nia ya kunisubiri. Sikuuona. Na nadhani naye kwa upande wake naye hakuuona kwa upande wangu. Kwa hiyo hapakuwepo na viashiria vyovyote vilivyokuwa vinaonyesha kwamba huyu hana commitment na mimi. Okay? Yeah.
Asante sana mama. Mama, wakati unamsubiri baba akiwa Uingereza kule, hakuna watu walikuwa nakusumbua sumbua, uliwezaje kusubiri kwa miaka 2?
Mimi nilikuwa binti na changamoto zipo. Sasa huko jeshini, huko mitaani, wapi, changamoto zipo kama binti. Lakini nikasema hapana, huyu ni huyu huyu, tulimsubiri.
Yes. Maana yake ukishaamua, ukiwa kwenye mahusiano umeshaamua kwamba huyu ndiye ninayemtaka, huyo huyo. Na ndio maana baba amesema hakukuwa na evidence, hakukuwa na ushahidi ya kwamba huyu mtu kuna namna alikuwa na njia nyingi. Kwa hiyo hii ni kwa wote, kabla ya kuingia kwenye ndoa na baada ya kuingia kwenye ndoa. Si kwamba hautasumbuliwa. Yaani binti kuolewa sio mwisho wa vijana wa kiume kukutafuta. Mwanaume kuoa sio kwamba ndio mwisho wa mabinti kujipitiza. Yaani sio kwamba ndio mwisho wa kuona wasichana wazuri. Yaani haimaanishi kwamba siku ukioa na macho yako yanafumbwa ta, unakuwa tu unamuona mke wako. Ila tu kwa sababu umeshaamua huyu ndiye nimeamua kuwa naye kwenye ndoa, unaamua kuwa naye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni kwamba watu wanashawaingiza ndani wanawake, alafu bado wanaendelea kutafuta nje. Tunakemea kitendo hicho kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukishaona jicho lako, jiangalize, wekeza nguvu zako zote, macho yako yote, akili zako zote. Wengine ukiwaona waone tu kama wanaume wenzako, wengine ukiwaona waone tu kama wanawake wenzako. Na baba, for 38 good years, ni vitu gani ambavyo vimekusaidia kuweza kukaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 38? Unaweza ukatuambia tu hata viwili au vitatu, pamoja na kwamba sijui, lakini ninaamini kuna vitu, there is a secret. Kuna vitu kama mnenaji alivyosema kwamba ukiona mtu yuko kwenye ndoa kuna sacrifice amezifanya, kuna commitment amezifanya. Wewe ni unataka kuambia nini watu? Kuna watu wana ndoa ya mwaka mmoja, kuna watu wana ndoa ya mwezi, kuna watu wana ndoa ya miaka 5, 10 kama sisi. Ni nini? Mimi binafsi wanakuona as a role model, kwa sababu maisha yangu yote nimekuona you are always smiling. Hivi ni kweli mama hajawahi kukukwaza kidogo, lakini wewe ni mtu ambaye muda wote una furaha. Ni nini siri ya wewe kuweza kukaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 38?
Ni swali zuri, lakini kwa bahati nzuri majibu yalishatolewa kwenye ile presentation ya mwanangu Dominic. Ametoa presentation nzuri sana. Yaani kwa ujumla ni kwamba ukishakaa miaka mingi kwenye ndoa, yale yote uliyoyazungumza ni msaada kwako. Yote. Hakuna hata moja ambayo liko nje. Kwenye ndoa lazima kuwepo na upendo, lazima kuwepo na uvumilivu, lazima kuwepo na msamaha. Lazima kwa sisi wa Kristo ni lazima wakati mwingine umweke Kristo kati yenu. Maanake mimi siwezi kwenda kushtaki kwa baba yangu umri huu kwamba mke wangu ameniudhi. Sasa utashtaki wapi? Yeye akienda kushtaki itaonekana kitu cha ajabu. Kwa hiyo unamweka Kristo katikati yenu, unamwomba Mungu akusaidie.
Hallelujah.
Ukiona mambo hayawezekani basi unakaa unasubiri.
Hallelujah.
Na wakati mwingine subira ni jawabu la mambo mengi.
Hallelujah.
Maana utarudi umekasirika, jambo limekuudhi, lakini give it time. If you give it time, basi mambo yatakwenda.
Yes, I love that.
Utakuta mambo yanabadilika, yanakwenda vizuri. Lakini hiyo ni moja. Lakini the other thing ni kwamba kama alivyozungumza ni kwamba ndoa kama taasisi lazima iwe na vision. Lazima wewe unataka nini? What do you want to be after you, yani all this life?
Mpaka miaka Mungu aliyokupa unataka kuachieve nini in marriage. Basi ukishakuwa na hiyo, sidhani kama utatetereka, kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa pia sio kitu rahisi sana. Watu wanaweza wakafikiri kwamba sio ni kitu rahisi, sio kitu rahisi sana, lakini unfortunately ni kitu ambacho ni lazima kiwepo, kwa sababu bila ndoa kama alivyozungumza hakuna jamii, na kama hakuna jamii basi hakuna taifa, au litakuwa taifa la ajabu ajabu, kama tunavyoona kuona mataifa mengine yanaanza kuwa ya ajabu ajabu, wakianza kufungishana ndoa za wanaume kwa wanaume huko na wanawake kwa wanawake, hilo si taifa la ajabu jamani? Sasa ndoa kwa kweli ni msingi mzuri wa familia na ni msingi mzuri wa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo yote yale uliyoyazungumza kwenye presentation ilikuwa nzuri sana, na mimi nilikuwa naandika, kwa hiyo kuna vitu vingine umenisaidia. Nitaenda kupractice tena tukitoka hapa.
Wow, wow, wow.
Sawa sawa.
That's great. Yesu kuwa katikati yenu, kwamba unajua ndoa ni ya watu wawili. Vitu ambavyo ninyi wenyewe hamwezi kuvisolve. Wakati mwingine hata washauri wa ndoa wanaweza wasivisolve. So marriage is between two people, matured people. Ndoa sio kwa ajili ya watoto wadogo. Kitu kidogo unampigia mama, kitu kidogo unampigia baba, kitu kidogo umemwambia shangazi. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kwamba unaamua kwanza, mna maono na mnasimamia yale maono, lakini kumweka Mungu mbele. Hicho ni kitu cha muhimu sana watu wa Mungu. Kama ambavyo tumejifunza ile kwamba ukimpa Mungu nafasi, ndoa ina nafasi kubwa sana ya kudumu. Do not underestimate the power of God in your marriage. Mungu ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Kwa hiyo yeye ana manyo, anajua ni namna gani uweze kuipeleka hiyo ndoa yako na iweze kufika, maana yeye ndiye mwanzilishi. Kwa hiyo wanandoa ambao tuko hapa na wale ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, usidharau nafasi ya Mungu kwenye ndoa ya kwenu. Hiyo ni kwa wanaume, hiyo ni kwa wanawake. Kama ambavyo msemaji ametangulia kusema, kila mtu achukue sababu za kimakusudi kuhakikisha ndoa inadumu. Yaani usitake kusema ndoa anaitaka tu mama. No, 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 no. Wote tunahitaji ndoa. Kwa kila mtu atumie nguvu na kuwajibika kuhakikisha ndoa inapona. Kama umekuja leo hapa na mme wako, kama umekuja hapa leo na mke wako, utaondoka na kitu kikubwa sana ambacho yumkini hata kama shetani alikuwa na mpango wa kuharibu ndoa, hataweza kuharibu. Lakini kitu cha muhimu sana ambacho pia nimekipenda, give it time. Kuna vitu unaweza ukagaflika, ukakasirika. Wanawake unakuta labda umekamata mchepuko, usiende ukabeba mizigo yako ukakimbia. Jipe muda wa kutulia. Jitafakari kwanza. Usifanye decision yoyote, maamuzi yoyote wakati wa hasira. Usifanye maamuzi yoyote wakati wa dhoruba. Kwa kuna jambo limekuja kweli ni gumu, shaking, lakini ukijipa muda, hakuna dhoruba huwa inakaa muda mrefu. Kila dhoruba ina ukomo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi yoyote, tulijifunza last month, waziti mwanzoni mwa mwezi huu tulisema hivi, kabla hujafanya jambo lolote baya, waza kwanza kwa kanuni ya 10 10 10. Dakika 10, dakika 10, 10, 10, 10. 10 maana yake utajisikiaje baada ya dakika 10 ya kulifanya ile jambo. Najifikirie kwamba baada ya masaa 10 utajisikiaje baada ya kufanya ile jambo, na utajisikiaje baada ya siku 10. Leo hii unaweza kuamua kumpa mume wako, kumfukuza. Tukisoma kwenye kitabu cha Esther tunaona kwamba Mfalme Ahasuero alikasirika kwa sababu mke wake Vashti alikataa kuja kucheza mbele ya watu, na akamtimua akasema, from today ninakuvua taji la umarikia. Lakini Biblia inasema baada ya siku akamkumbuka Vashti. Lakini alishatangaza na yeye alikuwa ni mfalme. Tunajua neno la mfalme ni sheria. Kwa hakuna namna angeweza kulirudisha.
Kwa hiyo wanandoa tulioko hapa na wale tunaotazamia kuingia kwenye ndoa, kabla hujafanya jambo lolote, jipe muda. Ungepiga makofi. Can you at least communicate? Hallelujah. Give yourself time. Unataka kuongea neno baya litakalomuumiza mwenzako, jipe muda. Unataka kubeba virago vyako uondoke, jipe muda. Unataka kuachia mme wako mji, jipe muda. Ukijipa muda, kuna ile inaitwa fright what hormone ile huwa inashuka, ile adrenaline. Ikishashuka utajua kwamba hivi nilikuwa nataka kufanya nini? What was that? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Baba ametupa hiyo kwamba hata kama kuna changamoto itabadilika. Lakini kitu kingine kwamba you know people do change. Watu wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo mmoja anasema hivi, ni utoto akikua ataacha. Trust me. Mimi kuna vitu ambavyo mwanzoni wakati naingia kwenye ndoa nilikuwa ninavifanya, lakini leo nikigeuka naona ilikuwa ni utoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwa kwenye ndoa, kumbe umeoa binti ambaye bado ni mtoto. Mimi nakumbuka wakati naingia kwenye ndoa nimwambia mume wangu, bwana mimi bado mtoto. Yaani mimi hizi mambo za kuja kuwa mke si nini, I don't think kama naweza nikawa, lakini akaniambia nitakusaidia. Nitakusaidia. Kwa hiyo kuna utoto wangu alichukuliana nao. Na mpaka leo nikirudi nyuma najua kabisa hapa huenda kuna namna fulani nilikuwa sijamachua. Kwa hiyo hata wewe kwenye ndoa unapoingia kwenye mahusiano unaweza ukajikuta kuna mtu bado ana utoto, mvumilie. Baada ya miaka 5 utoto utaisha. Haleluya. Mindset itabadilika kwa sababu katika kuadapt mazingira, adaptation, kuna wale area adapters, lakini kuna late adapters. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza maana you know ndoa ni it's something new, ni kitu kipya ambacho mtu anajikuta ameingia. Alikuwa amezoea kurudi zake saa 6 usiku, anaambia arudi saa 2. Alikuwa amezoea kupika zake anakula kwenye sufuria umo umo. Sasa leo hii apakue, aweke na uma, aweke si na nini. Kwa siku ukiona amekuletea sufuria usimwache.
The good one.
Yes. Mchukulie.
And it happens actually.
You see? Mwingine ametoka huko ndani ndani, alafu sasa mzee ndo katoka Uingereza, umezoea kula na uma na kisu. Yeye tu anajua hapa akichukua ugali na mboga akachanganya pale pale tunaenda. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba unapoingia kwenye ndoa unaoa na kuolewa na mtu ambaye ametoka kwenye malezi mbalimbali, malezi tofauti, kacha tofauti, wazazi tofauti. Kwa hiyo kuna ile miaka 5 na 10 ya mwanzo, hiyo ni ya kujifunza kujuana na kuchukuliana. Haleluya. Usimwache mke huyo, ni kitu chema.